Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Leo ndugu zangu ni tarehe 11 katika mwezi huu wa Safar. Nikirekodi video hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama wewe Muislamu ni moja kati ya wale ambao swala ikimalizika tu wanainuka na kwenda nje, isikilize hii kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmoja kati ya vitu ambavyo umma huu sasa hivi una changamoto nao ni kwamba watu wengi, Waislamu wengi, baada ya swala kumalizika, wengi wanaondoka msikitini. Wanaondoka, wani hata ile kufanya adhkari hawafanyi. Unajua kwa nini hii hutokea? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa option rahisi sana. Rahisi mno. Mno. Badala ya kukaa ukasoma adhkari ndefu katika swala, ila ametupa nyepesi, lakini amesema inawashinda wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasemaje? Una uwezo katika swala za faradhi zote ukawa unasema tu mara 30 tu, subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10. Ila Mtume anasema hata hizi mara 10 wanaofanya ni wachache. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, inakuwaje hii adhkari ni nyepesi ila wanaoifanya wawe wachache? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, shetani huweka mtego kwa wanaoswali, anaweka mtego. Pindi swala ikimalizika tu, shetani huwaendea wanaoswali na kuwaambia, bwana, kuwakumbusha masuala ya kidunia ili waache kufanya adhkari, waondoke, wakose fadhila. Anaenda pale anamwambia, bwana, biashara yako kule umeiacha bwana. Biashara yako umeiacha bwana. Kwenye simu kule bwana kuna vitu bwana kule. Yaani mambo ya kidunia tu anakupampa. Mwisho wa siku unaacha kufanya adhkari, unaondoka. Hata hii nyepesi hatuwezi kufanya. Subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10, hatuwezi kufanya ndugu zangu. Shetani huyo. Ndugu zangu, tumshinde huyu shetani. Vijana wenzangu wa Kiislamu, tumshinde. Tumshinde huyu shetani, asituzidi kete. Umemaliza kuswali, usiondoke pale pale ili umshinde huyu shetani. Sema subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10. Unajua malipo yake yanakuwaje? Ukisema hivi mara swala 5 kwa siku, mara swala 5 kwa siku, utakuwa umesema jumla mara 150. Ukisema hivi mara 150, kumbuka katika akhera malipo yake ni mara 10 ya kile ulichokifanya. Kwa ukisema hivi mara 10 kwa siku mara 150, mara 150 mara 10 yake ni 1500. Hasa ukisema hivyo kila swala yako, miaka mingapi ulioishi hapa duniani, malipo yake yakoje? Unapata malipo makubwa. Kwa vijana wenzangu Waislamu, tuache hii njia. Umeswali, umeona kuna uzito, hii nyepesi ndugu yangu isikushinde. Hii nyepesi isikushinde. Tusimpe shetani ushindi kila sehemu. Yaani ibilisi anapaswa kukereka, anapaswa kukereka. Nimesikia ibilisi huwa anajamba saa nyingine. Sasa inabidi tumjambishe sasa. Tusifanye urahisi mno tukampa ushindi mrahisi. Tufanye dhikri ndugu zangu. Dhikri inatibu moyo wako. Inakupa utulivu wa moyo, inakupa amani ya moyo. Tujitahidi ndugu zangu kufanya dhikri. Umemaliza kuswali kuanzia leo, sema subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10, kisha ondoka, nenda kwenye mambo yako. Hii ni kwa wale ambao ni tunajua mtu una haraka, ila usiondoke bila kusema haya na kufanya haya. Wewe ambaye ni Concord, tumezoea kupiga mirefu ile, tuendelee kwa sababu fadhila zake ni maradufu zaidi. Sio na wewe uache urudi huku tena shekhe, labda kama una dharura na wewe, lakini kama umezoea kupiga zile ndefu, endelea kupiga, zina kheri zaidi. Ila nimezungumza kwamba jambo jepesi kwa wale ambao wanaona uzito, Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa option Jepesi kabisa hili, halina uzito wowote. Kwa hiyo katika Uislamu bwana, raha sana, wepesi upo, hakuna haja ya kuweka sababu. Allah tabaraka wa taala tusimamie, tusikose hata hii nyepesi, tusikose inshallah. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.